Tunafahamu jana Simba Sports walishuka dimbani pale Amani Stadium, na kubwa hasa ni lile kombe la Muungano ambalo takriban kwa miaka 20 lilikuwa limesitishwa na hivi sasa limerejea. Simba Sports akiwa visiwani huko amefanikiwa kumfunga KVZ bao 2-0. Nipo na mzee wangu Mtitu, ambapo huku Dar es Salaam yanayoendelea ni mengi na heka heka na pilika pilika za mikutano ambayo haijaisha na inaendelea kufanyika, na hatujui kubwa hasa linalozungumzwa ni lipi. Nipo na mzee wangu hapa Mtitu, yanayoongelewa ni mengi na shinikizo kubwa sasa hivi na presha kubwa inamwangukia mwalimu Abdelhak Benchikha. Sijui ni sababu ni ipi, pengine labda ni kutokana na yale ambayo yanaendelea kwa siku za hivi karibuni, zikielekezwa lawama nyingi kwa uongozi pamoja na benchi la ufundi. Mzee Mtitu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema mzee wangu?
Salam, alhamdulillah.
Hali ya hewa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi hichi cha masika hakikwepeki.
Naam. Hakikwepeki.
Katika mikoa ya Pwani, kanda ya Pwani ndio muda wake wa mvua.
Inapiga kweli kweli.
Naam. Kwa hiyo hii hali haikwepeki na sisi bado tupo kazini, hakuna shida.
Kazi lazima ziendelee.
Kazi lazima zifanyike.
Rais wetu anatuambia kazi iendelee, lakini mzee wangu Mtitu, kinachoendelea nadhani labda utakuwa una taarifa nacho, na kama hauna taarifa nacho pengine tukupashe habari kwamba kuna ile mikutano ya wazee ambayo inafanyika na shinikizo lao kubwa ni lawama zinamwangukia zaidi mwalimu Abdelhak Benchikha. Unadhani ni kwa nini wameamua kuchagua eneo hilo lawama zimwangukie mwalimu kulikoni wale ambao wanaona madhaifu makubwa yapo kwenye upande wa uongozi na kipi ambacho wanatamani kuona kilikuwa kinapaswa kufanyika kabla hizi lawama ambao hivi sasa zinamkumba mwalimu?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata bahati ya kuzungumza na chombo hiki. Kwanza nasema taaluma iheshimiwe. Nasema taaluma iheshimiwe kwa sababu wanaingilia taaluma za watu. Mwalimu Benchikha amekuja katika Simba Sports katikati ya msimu na kuichukua timu katikati ya msimu, na haina mabadiliko makubwa ambayo anaweza kuyafanya katika usajili. Hawezi kuwa na mabadiliko makubwa katika kuyafanya kwenye timu kwa sababu hana season. Tusidanganyane. Sasa mpira una nyenzo zake. Nyenzo za mpira, mtu apate muda wa kukaa. Atakapokuwa amekaa kwa muda mrefu halafu kunatokea madudu, hapo ndo mnaweza mkaanza kumlaumu. Lakini mimi nashangaa mashabiki wa Simba hawa sasa hivi sijui tumekuwa wa aina gani kupenda kuingilia taaluma za watu.
Taaluma
Ni makosa makubwa walioyafanya. Wanaojiita wazee wa Simba wamefanya makosa makubwa. Kwa mimi nasema
wamekosea kwenye hili.
sana, kwa sababu na mimi nipo katika rika lao.
Sahihi.
Tusiwe na uzee wa ule wa kila kitu kukosoa, utaonekana mzee hovyo. Si umenifahamu? Tena wamekwenda mbali zaidi, wamekuja mpaka kwa wachezaji wanawataja kwa majina kwamba Saido atupishe anacheza kama bwana harusi, Inonga naye vile vile muda wake kama umekwisha, viongozi waachane naye. Bado tuna mechi 9 na bado tuko kwenye mapambano. Wewe una askari wako wako ndani ya vita kwenye msitu, alafu wewe unatukana wale askari kwamba askari wote nyinyi wapumbavu. Kamanda Platon Zone kwa atafanya nini? Anaweza kuja akakupiga risasi. Sasa sisi tunaweza tukapigwa risasi, na inawezekana wao sasa ndo kumbe ndo wanatuhujumu hawa.
Pengine labda kauli ya mwalimu kuzungumza kuwa wachezaji ni wagumu kuelewa kwenye kile anachokifundisha na kile wanachoenda kukifanya, pengine labda vinakuwa vina utofauti. Hiyo ndo ameamua kuibeba kama sababu sasa ya kuona kwamba hata mwalimu pia na yeye ana mapungufu au madhaifu yake.
Mimi huko nyuma nilishawahi kupita kwa mwalimu wa madrasa kwa kiasi kidogo sana. Katika elimu yetu ya madrasa unaweza ukamfundisha mwanafunzi halafu anakuja anafuta ile sura kwa kufuta ghibu, sio kwa kuangalia juzuu. Sasa kama unamuona mwanafunzi pale anashindwa, na wakati unamfundisha kule alikuwa anakwenda vizuri, halafu huku kwenye kufuta sura anakwenda ovyo, lazima utamsema.
Una haki, wewe ni mwalimu.
Una haki we mwalimu. Mnachowafundisha na mnachokuja kutekeleza uwanjani tofauti. Sasa pale mwalimu kwa nini wewe muingilie? Ina maana wao kama wazazi, kwa sababu natumai wote wazazi wale hawana watoto wao wanaosoma.
Wana
Kama wanakwenda shule wanaboronga, wakirudi nyumbani hawasemi.
lazima umkanye,
Lazima mkanye. Na yule hakukanya kwa bakora, amewakanya kwa kuwaeleza kwamba ninachowafundisha kwenye uwanja wa mazoezi kingine, mnachokuja kufanya uwanjani kingine. Mimi sikuona kosa lake mwalimu, kwa sababu ndio maana ameitwa mwalimu,
ni mkufunzi,
ni mkufunzi wa wale wote wanamwangalia yeye. Sasa kwa nini wewe uje kumwambia kwamba amekosea? Lazima awaonye. Kwa sababu kwanza ukichukua rika la Benchika kwa vijana wale tofauti, hakuna hata anayempata kwa umri.
pengine ni baba.
Kwa nini asimseme? Kwa nini asiwaseme? Pengine ni babu yao wengine pale. Kwa nini wasisemwe? Si umenielewa? Sasa mara nyingi sisi tunaingilia vitu ambavyo havituhusu. Mimi kwanza nawalaumu wale wazee kuja kusimama mbele za vyombo vya habari na kuanza kuwalaumu wachezaji hadharani na kuja kumtupia lawama mwalimu, eti mwalimu anapanga timu haina striker, kama hawezi atupishe. Wewe unaingilia taaluma ya mtu.
Na hilo limeonekana moja ya tatizo kubwa zaidi kuwa wale ambao hawaanzi wakiingia katika kipindi ambacho yeye anafanya mabadiliko ndo wanaompa matokeo. Sasa wanachojiuliza wanazengo wengi ni kwamba kwa nini hawapewi nafasi za kuanza ili kutoa kile ambacho watu wanakihitaji zaidi, ambayo ni matokeo yanawapa furaha zaidi mashabiki.
Mimi nadhani tunakuwa wanafiki. Watu wa mpira tunakuwa wanafiki. Sawa? Kabla hajaja yeye Robertinho alikuwa anawapanga kina striker karibu wawili, Baleke, Fili, katika mashindano kwa mfano yale ya Afrika.
Baleke Phiri Football League ya.
Sawa? Wanaboronga mpaka tukawa tunapiga kelele kwa nini hawa? Na ndio sababu ya kuondoka ama viongozi kuwaondoa.
Na kumbe pressure ilitoka kwa huku.
Kwa mashabiki, yani si mashabiki tunakuwa hovyo saa zingine, mimi sielewi.
Sasa mbona ni wepesi kusahau kuwa wao pia ni sehemu ya kushinikiza kwa
Na ndio shida, ndio maana nawalaumu hawa wazee waliosimama kwenye maiki juzi, alafu wanawashutumu wachezaji, wanashutumu kocha, na waona kama wanachanganyikiwa.
inafika sehemu.
Hawa kwanza ndio walikuwa wanawaponda viongozi. Hawa wanashindikiza viongozi waondoke baada ya sisi kuwa tunafanya vibaya. Tukiwa nao kina Baleke, tukiwa na wengine. Viongozi waondoke, watupishe, watuachie timu yetu. Leo juzi ninawasikia wanawasapoti viongozi kwa nguvu zote, hawana makosa.
Tunakumbuka mechi dhidi ya Namungo pale, mashabiki walichechamaa na walisubiri basi pale kutaka kupiga mawe. Lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, baadaye akawa ndivyo walivyokuwa wanataka baada ya kuwafunga Wydad pale dimba la Benjamin Mkapa, hali ikawa shwari. Sasa lawama zinamwangukia Henock Inonga kwamba inasadikika kuna timu tayari wameshamalizana na pengine labda mwisho wa msimu huu akatimkia huko. Wanaona kama ni moja ya sababu ya Enoch kutokufanya vizuri na wanaona mabadiliko makubwa Enoch yule waliokuwa wanamfahamu kabla ya kwenda AFCON na yule aliyorudi, vitu viwili tofauti.
Sasa wao wanakimbilia kwa Enoki tu. Waangalie sisi tunafungwa kutokea engo gani ya magoli. Sawa? Tumefungwa na Ahli, mechi zote mbili hazikutoka kwa Inonga. Mechi zote mbili, ya hapa pamoja na ya kule Misri. Hazikutoka pasi kwa Inonga, zimetoka mtu anayeteleza ambaye anakosea mwingine mpaka linakuja kufungwa goli. Unakuja kumvamia Inonga. Beki mshambuliaji siku zote anatafuta makosa ya beki ili aweze kukufunga. Sasa juzi katufunga yule Gede, sijui Gede. Kosa lilikuwa la nani? Sasa alikuwepo Inonga?
Alikuwa tayari yupo.
Si alikuwa tayari uko nje? Gede alipotufunga, acha ile ya Aziz Ki ambayo Hussein ndo alifanya faulo, ametufunga Gede. Goli limetoka katikati na yule Gede alitoka kati. Wajua unapokwenda kuangalia mpira usimwangalie mtu binafsi kwa chuki zako binafsi. Angalia mpira wote, kila mtu anafanya kazi gani, alafu ndio uje utoe lawama. Mimi sipendi kutoa lawama kwa wachezaji kwa sababu mimi sikucheza mpira kwa kiasi kikubwa, ila nimecheza kwa kiwango kidogo. Najua matatizo ya ndani ya uwanja.
Kuna siku mchezaji unakuwa uko vizuri, kuna wakati unakuwa, tukimzungumza Inonga, mkisema kwamba eti alipokuwa Afcon alicheza vizuri lakini hapa hachezi vizuri. Kule alicheza na watu gani? Hilo lazima tuliangalie, watu waliokuwa nao ndani ya timu yake ni watu gani? Inonga kule alikuwa anatumwa na watu wenye plani, wenye akili ya mpira. Sasa hapa anamtuma nani? Shamaloni atamtuma Inonga?
Mmekosa watu hao ambao nawazungumza.
Hatuna. Wao walitaka, mimi nilitaka labda nijue hawa wenzangu wazee hawa baada ya manunguniko yao ya miezi 5 6 iliyopita na mpaka zikaundwa kamati za usuluhishi za maridhiano, jana wazungumzie kwamba tutapata juzi, wazungumzie suluhisho letu ni nini Simba, wapi tunateleza.
Wanakwenda mbali na kuzungumza kuwa kuna baadhi ya mikataba ya wachezaji wenyewe ni lazima waanze, kwamba kuna vipengele kwenye mikataba yao vinawalazimisha kuwa lazima wao kwenye mechi wacheze.
Sasa hilo kosa la mchezaji, si wewe aliingia naye mkataba wakati unampa kazi, ndio mwenye shida. Ndio maana ninasema wao walitakiwa kuangalia tatizo liko wapi ndani ya Simba, wasikimbilie kulaumu watu wengine. Kwani hawa mnaogopa nini kuambia ukweli kwamba mmetukosea? Mimi mpaka leo nasema viongozi wametukosea miaka yote mitatu hii, si umenielewa? Viongozi wametukosea katika usajili miaka yote mitatu. Mwaka wa kwanza sawa, tunakubali walikuwa wanajifunza. Mwaka wa pili mnasimama kwenye vyombo vya habari mnasema tutasajili timu, tutasajili wachezaji international ambao wote wanacheza timu za taifa. Tumeshajifunza. Unakuja unasajili, unaingiza yale yale. Tuliletewa mtu pale katika mkutano wa uchaguzi, picha tu. Kweli yule mtu tulikuwa tunamtaka, lakini ikawa negative. Sawa. Sasa wao walitakiwa waangalie hivi vitu kwa nini vinajirudia rudia, na msimu huu nao tayari pameshaanza maneno. Kwa sababu wachezaji wale wazuri wote ambao tunawahitaji huwa sisi tunachagua, halafu baadaye wakifuatwa wanasema subiri kwanza, wanakwenda Yanga au wanakwenda timu zingine. Wengi tu. Si yule goalkeeper ambaye yuko Tabora, sijui yuko timu gani kule, si alitakiwa na Simba? Alitakiwa na Simba, lakini baadaye wanaleta kutaka kuleta zogo kwamba wanamtaka, tunakutaka, tunafanya hivi. Hii shida tunayo kwa viongozi, wasikwepe. Hawa jamaa zangu wanakwenda tofauti, sijui wanapewa mradi gani sasa hivi? Mimi sielewi mradi gani wanaopewa mpaka wanafikia kusema kwamba eti viongozi hawana makosa, wenye makosa wachezaji wetu ndio wenye makosa, lakini viongozi wote hawana makosa. Tunasajiliwa usajili ambao haueleweki kila msimu, alafu mnasema viongozi hawana makosa. Nani mwenye makosa? Nani tuliyempa dhamana ya kufanya usajili?
Lakini Mzee Mtitu, kumekuwa na changamoto ambayo ipo hususan kwa mashabiki si tu wa Simba bali tunaona pande zote mbili. Pindi mchezaji anaposajiliwa na jina kutambulishwa, zile sifa anazopewa kutoka kwenye idara ya habari, basi watu huzibeba vile zilivyo na wao pia usherehesha huku mitaani na kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini mchezaji anapoanza kucheza, basi wanaona mambo mengi ambayo tofauti na vile walivyokuwa wanaambiwa. Unadhani sasa ni kipi ambacho wanapaswa kukifanya wanachama, mashabiki ambao wanazipokea zile sifa moja kwa moja pasi na kufanya tafiti na uchunguzi wa kujua huyu mchezaji profile, licha ya kuwa profile yake inaonyesha hivi, lakini kiwango chake kwa hivi sasa pengine labda kimeshuka au kimepanda?
Na hilo ni tatizo. Hapa tulipo station, mimi waga namlaumu sana ndugu yangu Kisugu kuanza kushabikia mchezaji kabla hata hajamuona ndani ya miezi 3 4 katika ufanisi wake wa kazi uwanjani. Hata mwalimu mi waga sitakaji kumpa sifa mapema wakati bado hatujaona nini anachokifanya. Si umenielewa? Sasa mimi kwa mimi nilivyo waga siendagi kumpokea mchezaji akija, wala sifatagi miruzi ya msemaji ama uongozi unaposema tumeleta chuma katu badani,
Mpaka umshuhudie
mpaka nimshuhudie, tena sio siku moja, nimwangalie hasa katika mechi karibu 15 ngapi, na muangalia kwamba huyu kweli anafaa.
anafaa.
Lakini kupata miruzi tu, no, hiyo uwaga sikubali kabisa. Tunafanya makosa sana, na wale wanaofanya wanafanya labda kwa mapenzi yao, Kwa sababu wao ni kazi yao. Sawa? Wale ni kazi yao, lazima washereheshe. Kwa sababu kwa mfano tuna zile akaunti zetu za matangazo. Sasa zile zinataka pesa.
Sahihi.
Sasa kama zile pesa zake zinapatikana kutokana na kusherehesha kama huko, ndio unakuja kupata fedha, vinginevyo upati fedha. Si umenielewa? Tumeishia mahali fulani. Tumeishia kwenye suala la watu wanapoambiwa mchezaji huyu ni kisu, mchezaji huyu ni hii sasa ni mwisho wa matatizo, ni balaa.
Naam.
Halafu wao wanalibeba kama lilivyo. Mimi huwaga sipendi. Huwa sipendi, lakini wale wanaofanya hivyo ni wajibu wao, kwa sababu hivi vilabu sasa hivi vimejitanua kwenye management. Kuna mambo ya kwenye mambo ya mitandao, kwenye mambo ya Instagram, mambo ya Twitter, ili waweze kupata pesa, wana chombo kile wanachokilipia lazima washereheshe watu waingie. Sasa mimi wale siwalaumu, lakini hawa wanaolifuata sasa baadaye wao ndo wa kwanza kuja kutukana. Hapa ndo makosa. Si umenielewa? Hapa ndo penye makosa. Mimi hapa waga namuonya ndugu yangu hapa Kisugu. Mara nyingi tu naombia Kisugu, subiri kwanza. Hamna. Wakati ule alipokuja mzungu yule Dejan, Kisugu hapa akatamba akasema tuna mtu mmoja ana kifua kipana kama simba.
Dejan.
Huyo mtu ni hatari. Yaani huyo mtu ikija tu ameweka gambani au ameweka kichwani twende. Baada ya dakika chache tu tayari wanaanza kumtukana.
Na aliondoka kwa sababu ya pressure ya mashabiki.
Pressure mashabiki na mitusi. Umeona bwana? Matokeo yake alipofunga goli siku ile mpaka alitaka kuvua nguo.
Hata kwa kocha Zoran Maki pia tuliona hiyo.
Kwa hiyo hii ndio shida yetu. Sasa mimi langu kubwa, mimi nawaonya hawa wazee wenzangu wasiharibikiwe vichwani mwao.
Na ili kujenga lazima kukosoa pia.
No, no.
Kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
Sasa ukitaka kukosoa anza pale penye shina.
Penye tatizo
Anza penye shina kukosoa, sio penye shina unapakwepa. Kwa sababu hawa walikuwa wamekubali.
wanatafuta kichaka cha kujifichia.
Mimi nina wasiwasi hawa sasa wamekusha walivyokuwa ilivyoitwa kamati ile, kwa sababu wote wale ni wanakamati walioitwa katika zile kamati za maridhiano. Sasa nina wasiwasi hawa ile fursa waliopewa wamesharidhika, lakini waelewe kwamba wao wanavyofanya wanazidi kuizika Simba,
Maslahi ya timu yanaachwa
yanaachwa, kwa sababu wao tuliwategemea, wao tuliwaamini, tuwaweke mstari wa mbele, waende wakalizungumze wakiwa na viongozi, kwa sababu viongozi tumewachagua. Lakini viongozi sio kwamba wote wana akili ambazo useme kwamba eti wanatuzidi sisi. Inawezekana sisi tunaweza tukawa na mawazo ya kuwaeleza, yale mawazo wakiyachukua ya kwetu machache kuyafanyia kazi, tunaweza kutengeneza jambo lililo bora.
na kiongozi bora ni yule anayepokea ushauri na kukubali kukosolewa pia.
Anayepokea ushauri, yes. Lakini sasa wao wamekwenda kwenye vile vikao, wamezungumza, halafu wanakuja wanaona sijui kama wamelishwa asali au vipi, wanakuja wanazungumza tofauti sasa hivi. Sasa hapa ndo shida ilipo, na ndo wanazidi kuizika Simba. Kwa sababu hata huu uwekezaji unakwama, inawezekana kwa sababu ya kwao wao,
Wanachimba kaburi lao kwa mikono yao wenyewe.
kwa mikono yetu wenyewe. Kama ingekuwa wao tuliwaamini katika swala waende wakajadili swala la uwekezaji na vitu vingine katika katiba na nini, basi wangesimama humo na kuwashindikiza viongozi, ili wale viongozi wawe na pressure kwamba hili tunalolifanya ni makosa, ndio maana watu wako nje. Kwa hiyo lazima tulitengeneze ili likamilike, ili watu wote turudi tuwe nguvu moja kama tunavyosema slogan yetu. Sasa wao sasa hivi wanatugeuka. Kutugeuka kwao wanazidi kuichimbia kaburi Simba, ilichobaki kuzikwa.
Mzee Mtitu, zimesalia takriban siku 60 mpaka 70 kukamilisha ligi kuu soka Tanzania bara ili kulikaribisha dirisha kubwa ambalo litakuwa linazipa fursa timu zote kufanya marekebisho sasa kwenye yale ambayo yameonekana kwa msimu mzima, na pale ndo muda wa mwalimu kupika kikosi vile anavyohitaji, kama ataletewa wachezaji ambao atakuwa anawahitaji ndani ya kikosi. Ushauri wako ni nini sasa, kwa sababu wapo ambao wameegemea kwenye Upande wa kusema ukweli, wapo ambao wanaujua ukweli na hawataki kusema ukweli, na wapo ambao wameamua kuchagua upande wa kujificha kwenye kichaka cha wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kuwa wao ndo wanapaswa kuzipokea lawama ambazo hivi sasa zinazungumzwa.
Mimi onyo langu, kwa sababu ahadi ya viongozi karibu mara mbili mara tatu hapa tumeona wameteleza. Sawa? Karibu mara mbili mara tatu wameteleza. Sasa tumepata mwalimu, na mwalimu pengine atakwenda mwanzo wa msimu ujao. Mimi naomba wachukue ushauri wa mwalimu, nafasi gani za kuziba. Ilivyo tatizo letu kwa viongozi wetu, mwalimu huwa hapewi nafasi ya kuchagua mchezaji.
Kumbe nafasi hiyo pia huwa hapewi.
Hapewi. Hapewi kwamba namtaka mwenyekiti au namtaka Mtitu kwa nafasi hii, huwa hapewi. Isipokuwa wao wanaangalia mtu anayezungumza naye, kwa sababu naye tuna shida ya ukwasi. Tunavyoelezwa kwamba fedha yetu haitoshi, lakini hawa mbona tunawachukua na inasemekana kwa fedha nyingi, na wakija wanakaa miezi 6 wanaondoka. Hamuoni kama hii gharama inaingia kwa klabu?
Mnajitengeneza hasara nyinyi wenyewe.
Mnajitengenezea hasara. Kwa nini msichukue watu wawili kwanza mimi onyo langu, wasichukue watu 12 kama inavyoelekezwa kwa nafasi tuliyopewa na TFF. Watafute nafasi muhimu kwa wachezaji wa kigeni, nafasi muhimu kama 6 au 7, waweke wale watu hao, wahakikishe kwamba kila mechi wako uwanjani, labda ameumia, si umenielewa? Labda ameumia ndio unamweka nje ya uwanja, lakini kama atakuwa yuko vizuri na kiputa na kigonga, mpe nafasi au apewe nafasi. Pia washirikiane na mwalimu. Mwalimu yule amefundisha Afrika katika nchi nyingi. Katika nchi alizofundisha ameona wachezaji wengi sana, hata wa bei ambazo sisi tunakidhi wapo. Sasa wampe nafasi naye mwalimu, jicho lake ambalo analo, washirikiane naye ili watengeneze hii mambo ya scout, kwa sababu hata yule scout hapewi nafasi. Mimi nadhani ni ujanja ujanja tu umepita hapa, watu tunaye scout, sisi tunamlipa, lakini hawezi kusikilizwa yule scouting, hawezi, kwa sababu tuna matatizo. Ujue hii nchi tuna matatizo, na kama wanapewa nafasi basi nafasi yake inakuwa finyu sana. Kwa hiyo onyo langu mimi, viongozi washirikiane na mwalimu, watengeneze timu iliyo imara. Msimu ujao tusirudie tena kwenye adha hii ya kusononeka. Kweli hakuna klabu ambayo haipitii machungu duniani, hakuna. Lakini sasa basi hata jambo ambalo unalijua kabisa unapitia tena machungu hayo hayo.
Tatizo lishabaini.
Sisi sasa hivi tuko kwenye renki ya kafu, tuko nafasi ya 5. Na hii yote juhudi ya mwekezaji wetu ambayo aliitoa miaka 6 iliyopita kwamba nataka klabu ya Simba isikike katika Afrika. Si umeelewa? Iwe katika ubora katika Afrika. Na kweli tumekwenda kwenda, tumejitahidi, sasa hivi tuko nafasi ya 5 kwenye renki FIFA. Watu wanatafuta kutushusha. Sasa kama miaka miwili mitatu hii tayari tumekusha ishia kwenye robo hiyo. Kuna watu sasa wanataka kuja kuingia kwenye nusu, kama hao kina Mazembe, kina Berkane, kina nani, wanatafuta nafasi yetu ujue. Wakitushusha hapa tumekwama. Kwa hiyo hili hapa mimi nalionya viongozi wawasikilize washauri. Tunao wachezaji wengi wa zamani, kwa nini wasiwaite wakakaa nao? Mimi nadhani viongozi wote hawakucheza mpira wale, isipokuwa tunao wachezaji ambao wamecheza mpira, wanalo jicho la kujua kwamba mchezaji hata wa ndani basi wasiwajue. Hao wachezaji wetu wa zamani, wachezaji wa ndani wanawajua, wanaweza kutoa ushauri. Kwa hiyo hili mimi ndio onyo langu la mwisho. Na mimi nasema katika hili sitapata nafasi tena ya kuzungumza kukemea vitu kama hivi, na wala sihitaji. Maana mimi huwaga nazungumza kwa mipaka. Naomba jambo hili lisikilizwe, jambo hili waliangalie kwa yakini, ili walifuatilie tuweze kupata timu bora msimu ujao. Sio wanavurunda vurunda alafu baadaye waje watuambie tulifanya makosa mwaka ule, lakini mwaka huu basi tutajirekebisha. Hicho kitu hakihitajiki kwa wana Simba sasa hivi.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, kazi njema.